Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Anisa Kapufi Mbega. Ni kweli huyu binti tuko naye ubalozini, yuko yeye pamoja na watoto wake watatu, na hii sio mara ya kwanza kufika ubalozini kuomba msaada. Mwaka jana nadhani mwishoni mwishoni alifika pia ubalozini na watoto wake wote watatu, akatueleza shida yake kwamba alikuwa amefukuzwa kwenye nyumba na huyo bwana ambaye alikuwa amezaa naye alikuwa amemkimbia, ameondoka, ameenda kwao. Kwa hiyo tukajaribu tukamuhifadhi kwanza, then tukaongea na mwenye nyumba wake, tukambembeleza na kumuomba amruhusu kumuextendia muda wa kukaa pale kwenye nyumba ili aweze kujitafuta na kuona namna gani anaweza akapata fedha aweze kulipa na kuondoka. Kwa hiyo mwenye nyumba akakubali, akamruhusu aendelee kukaa. Kwa hiyo akarudi na watoto wake, akaendelea kuishi pale mpaka hivi majuzi alivyokuja, ambayo ilikuwa ni siku ya Mei Mosi, akafika pale ubalozini, siku ambayo ilikuwa sio siku ya kazi, akajirekodi na kuomba msaada kwa Watanzania, ile video ambayo ilisambaa mwanzoni. Na hadi hivi tunavyoongea tuko naye hapa ubalozini na watoto wake wapo. Sasa kwa mujibu wa pia hata taarifa zetu za awali tulizokuwa nazo, tumejaribu kucross check pia, tumekuta pia kuna hati za dharura za kusafiria ambazo pia tulikuwa tushamtayarishia kipindi cha miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni situation ambayo imekuwa ikienda na kurudi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa, kutokana na hayo matatizo yaliyojitokeza na kwa mujibu wa maelezo aliyotupatia na mwenye nyumba mmojawapo ambaye tuliongea naye sisi, huyo mwingine hatujaongea naye, lakini mmoja tulipata fursa ya kuongea naye, ambaye ni nyumba ya pili ambayo alihama baada ya kuwa sisi tumemwombea kwa mwenye yule nyumba alopita. Alikuja akakaa alafu akahama tena, nadhani akahamia kwenye nyumba nyingine ambayo ndio hii sasa ya mwisho. Huyu mwenye nyumba amemfukuza, ndipo alipokimbilia ubalozini. Kwa hiyo tulivyoongea naye binti mwenyewe, tukakaa naye na kujaribu kupiga mahesabu ya madeni yote yanayodaiwa. Ukipiga mahesabu kwa taarifa alizotupatia, madeni hayo yanayodaiwa na mwenye nyumba wa kwanza na wa pili, alafu na madeni yanayodaiwa kwa kupitisha muda wa ukaazi nchini India ambayo ni fine ya kulipa kabla hujatoka, kabla hujasafiri nje ya India, yes, ya kuoverstay, pamoja na nauli ya kwake na watoto wake watatu, inakwenda takriban kama milioni 20 hivi, kwa sababu ukioverstay India kuna faini kubwa sana kutegemea na muda uliokaa, na huwezi kuruhusiwa kutoka nje ya India bila kulipa hizo gharama, kwa sababu kwenye system zile gharama zote zinaonekana, na ili waweze kukuruhusu kukupa hicho kibali cha kutoka nje ya India, lazima kuna vitu unatakiwa uvionyeshe, ikiwemo pia mkataba wa mwenye nyumba ambaye alikuwa akikukodisha wewe kukaa ndani ya India. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuwa viko ndani ya sistimu yao ya uhamiaji. Kwa hiyo pale unapotaka tu kuondoka, hata ukisema leo hii umkatie tiketi, kama hajalipa hizo gharama, akifika airport hawezi kuruhusiwa kutoka. Kwa hiyo kwa taratibu na mujibu wa taarifa zote ambazo tulikaa naye tukaongea naye, gharama zinafika takriban hizo fedha ambazo amezitaja mwenyewe katika hizo interview mlizokuwa mkimuuliza. Mwenye nyumba ambaye wa pili, ambaye nadhani ni siku kama 3-4 hivi tulikuwa wakati tunajaribu kumsaidia tukamwambia atuletee hizo documentations nyingine kama vyeti vya watoto na kadhalika na kadhalika, nyaraka ambazo zinaendana na masuala ya kiserikali. Kwa hiyo alipoondoka tukampa nauli ya kwenda kwenye hiyo nyumba aliyokuwa akiishi ili aende akazikusanye sasa alete, ili tuanze na sisi harakati sasa za kuanza kumwandalia hizo taratibu za kiofisi. Bahati mbaya alivyofika kule akamkuta huyo mwenye nyumba. Mwenye nyumba akamnyang'anya hizo nyaraka zote alizokuwa nazo, akamwambia siwezi kukulipa, amini siwezi kukupatia hizi nyaraka mpaka unilipe kodi yangu ninayodai. Nilijaribu kuongea na yule mwenye nyumba kwamba atupatie hizo wakati tunaomba kuona utaratibu gani anaweza akapata hizo fedha ili aweze kumlipa. Kwa hiyo yule mwenye nyumba akasema hapana, sizitoi, nafunga mlango mpaka hizo fedha zangu zitakapokuja. Lakini pia akadai kwamba nyumba yake imeharibiwa sana, imechafuliwa, imechorwachorwa kwenye kuta na vitu vingine vimevunjika.
Na nilivyomuuliza Sara kuhusiana na hizo tuhuma za uharibifu wa nyumba, Sara alikiri akasema ni kweli, kwenye masuala ya kuchafua nyumba na kuta kuchorwachorwa, ni kweli mimi nina watoto wadogo na watoto, unajua tena watoto wa umri ule alionao Sara ni watoto ambao wanaweza wakachorachora kwenye kuta na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vya kwenye nyumba nyingine au nyumba hiyo yenyewe alokuwa akiishi, tumemuomba atuorodheshee hivyo vitu alivyoviacha. Kwa hiyo ndo tunamsubiria mpaka atupatie ili tuweze kujua kama kuna vitu gani na hivyo vitu labda ni vya gharama kiasi gani. Kwa hiyo ni homework ambayo tumempatia yeye Sara, atupatie, atuorodheshee hivyo vitu ili na sisi tuweze kujua sasa, je, kuna vitu gani ambavyo viko humo ndani. Ndio bado tunamsubiri, bado hajatupatia. Kwa kweli labda tu niseme kwanza nishukuru Global TV Online kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiutoa katika kujaribu kutoa elimu kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa maana ya wazazi, lakini pia pamoja na wasichana ambao kwa namna moja au nyingine wanadanganywa kwamba India kuna kazi, India kuna kazi ya kusuka, India kuna kazi ya hoteli au kuna kazi ya aina yoyote ile. Niseme tu kwamba nichukue fursa hii pia kurejea katika hiyo elimu ambayo umekuwa ukiitoa. India hakuna kazi ambazo wasichana wetu wanaahidiwa. Na niwaombe sana wazazi pamoja na wadada, hakuna sehemu nzuri kama nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu hata utakapopungukiwa na kitu chochote, yupo shangazi, yupo mjomba, lakini wapo Watanzania wenzio ambao watakushika mkono na hutadhalilika kiasi ambacho utadhalilika ukiwa huku. Kwa hiyo niwaombe sana, watu wanadanganywa, wasichana wanadanganywa, wazazi wanadanganywa. Of course wapo ambao wanafahamu kabisa wanachoitiwa ni nini na bado wanakuja, lakini wapo ambao genuinely ni innocent, hawafahamu, wakifika huku ndo wanakutana na hayo madhila. Waache, kwa sababu kesi tunazozipokea ni nyingi na zinasikitisha sana. Wasichana wengi wanaishia kwenye majanga makubwa sana, na mwisho wa siku wanakimbilia kwenye ubalozi. Ubalozi pia nichukue fursa hii kuzungumza kwamba ubalozi ni extension ya ofisi za serikali kama ofisi nyingine za serikali. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunamlinda yule Mtanzania asipatwe na madhara yoyote, lakini na kumsaidia pia katika baadhi ya taratibu za kiserikali. Lakini hatuna kabisa fungu linalosema kwamba Mtanzania akikosa kodi, akikosa nauli, akiwa na shida ambayo inahitaji fedha, tunaweza kuchomoa hapo kwenye hilo fungu kwa ajili ya kumgharamia yeye. Hilo hatuna. Na hata tunapowaweka hapa ubalozini ni kwa sababu niliyoizungumza kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba Mtanzania anapokimbilia ubalozini, hapa ni nyumbani, tutamprotect kwa namna yoyote ile, na sisi watumishi wa serikali tuliopo huku tunajichanga kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania at least anapata sehemu ya kulala, lakini anapata mahitaji yake muhimu kama chakula. Kwa hiyo kuupata huo mtandao pase, kusema kwamba huo mtandao ambao unahusika kusafirisha hao wadada, narudi kwenye swali lako sasa. So kweli ni mtandao, ninaweza nikasema ni mtandao mkubwa sana, na ndio maana unaliona hili swala ni gumu sana, yani kutatulika kirahisi, sio rahisi kutatulika. Na kwa namna hiyo sasa niwaombe wadau wote wanaohusika katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anasafiri kutoka Tanzania mpaka anakwenda nje ya nchi, tushirikiane katika hili, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu, hawa ni dada zetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni wadogo zetu. Hebu tushirikiane kwa namna moja ili kuhakikisha kwamba hii human trafficking inaacha kutendeka, kwa sababu sio tu kwamba Mtanzania anaishia kudhalilika, lakini pia tunaidhalilisha pia taswira ya nchi yetu, kwa sababu anapoonekana Mtanzania yuko mtaani anafanya kazi ya kujiuza, tayari pale ni sura ya Tanzania. Kuna baadhi ya mataifa sasa hivi ukitaja tu kwamba mimi natoka nchi fulani, tayari yani taswira yake haiko nzuri hata kidogo, unahesabika yani sijui niwekeje, lakini haina picha nzuri. Sasa niwaombe wadau wote tunaohusika Kuanzia uhamiaji, kuanzia wanaotoa vibali vya kusafiri, kuanzia kote. Lakini kama nilivyosema, ni mtandao mkubwa kiasi kwamba sio rahisi kujua exactly ni nani hasa anahusika moja kwa moja, kwa sababu hiki kitu hakiwezi kikawa ni mtu mmoja tu anasafirisha moja kwa moja. Yuko anayetoa visa pia. Huyu mtu anapataje visa mpaka ana cross anatoka nje ya nchi? Lakini pia kuna kupata hati ya kusafiria, kuna hawa ambao maagent wana recruit, watu ni wengi ambao wako involved hapa katikati. Kwa hiyo mimi niseme tu, labda niombe tu vyombo vyetu pia viangalie ili swala kwa undani sana, kwa sababu mwisho wa siku tunalinda taswira ya nchi, tunalinda taswira ya Tanzania, lakini pia tunawalinda watoto wetu, tunawalinda dada zetu, wadogo zetu, shangazi zetu, mama zetu wadogo, ndugu zetu kwa ujumla. Lakini tunalinda pia utu wetu, utu wa Mtanzania tunaulinda pia, lakini pia tunalinda maslahi ya nchi. Kwa hiyo hivi sasa ninavyokuambia, hivi ninavyoongea hapa ubalozini, ukiachia Sara, tunaye mwingine Mtanzania mwingine pia. Kwa hiyo tuna Sara, tuna Sara na watoto wake watatu, jumla wanne, alafu tuna Mtanzania mwingine mdada na yeye katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo jumla tuna Watanzania watano wako hapa ubalozini, na hawa wote maafisa wa ubalozi, na niwashukuru sana, nichukue fursa hii pia kuwashukuru maafisa wa ubalozi kwa moyo wao mzuri sana wa utu, kwa sababu ni kitu ambacho inabidi balozi sasa uwakusanye na kuwaomba hawa ni Watanzania wenzetu, mwenye chochote kile ajitolee. Hiyo bajeti niliyokutajia hiyo ya Sara, hapo unatoa chakula, hujaweka chakula. Na tukumbuke hawa ni watoto wadogo, wana mahitaji yao maalum ya chakula. Kwa hiyo haya mahitaji yote haya ni hawa watumishi wa ubalozi ndio wanakidhi kwa kuchangishana fedha zao za kutoka mfukoni. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, wazazi wenzangu, wadada wote wa Kitanzania, tafadhalini sana nawaomba tusaidiane, tusaidiane kulinda utu wetu, tusaidiane kulinda heshima ya nchi yetu. Niwaombe sana sana, msidanganyike hata kidogo kuja India. India uje ukiwa unasoma, India uje ukiwa labda unafanya biashara, una mtaji wako maalum, lakini India usije kwa kuambiwa kwamba kuna kazi ya kusuka, kuna kazi ya hoteli, kuna kazi ya aina hii, usije. Mwisho wa siku utajikuta huko kwenye kifungo kibaya sana ambacho kutoka ni shida sana. Na mbaya zaidi kwa India, yani huwezi kutoka ukasema kwamba nitatafuta tu nauli yangu tu nifikishe nyumbani. Huwezi. Ni lazima ulipe faini, kwa sababu kwa vyovyote vile mtu anapofika ili aweze kurudisha fedha alizogharamiwa kufika India, analazimika kukaa muda mrefu ili aweze kurudisha hiyo pesa kidogo kidogo, na matokeo yake kwanza ananyang'anywa hiyo passport, kwa hiyo anakuwa hana uwezo wa kutoka, na matokeo yake sasa anajikuta amekaa muda ambao umepitiliza ile visa yake aliyopewa, na hawezi kutoka bila kulipia hizo gharama ambazo anadaiwa, ukiachia hizo anazodaiwa na hawa ambao wanaitwa madamu, lakini gharama zile za kiserikali kwa maana ya wenyeji ambao ni India, lazima ulipe faini ambayo umepitiliza muda wako wa ukaazi. Kwa hiyo unakuwa na gharama kubwa ambayo huwezi kuiraise kwa wakati huo huo. Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa ni shida sana. Nawaomba sana Watanzania wenzangu, shime shime, chonde chonde, tafadhalini sana tuwalinde watoto wetu. Mkae nyumbani, nyumbani ni kuzuri sana, ninaamini kuna fursa nyingi sana, na ninaamini mtu anaweza akafanya kitu chochote cha kumuingizia kipato kuliko hii kazi ambayo anaitiwa. Kwanza inavunja sana utu wa mtu, lakini ni kazi ambayo ni mbaya sana, ambayo mwisho wake siku zote sio mzuri. Nawaomba sana katika hili tulitilie maanani ili tuepukane na haya madhara ambayo yanayojitokeza na tuweze kukilinda kizazi chetu cha baadaye, lakini pia tuweze kuprotect image ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi image ya Tanzania India ni nzuri, lakini kama tutaendelea na mwenendo huu ambao upo unaoendelea hivi sasa, basi spidi hii isipopungua ya Watanzania kuja kufanya hizi kazi, miaka michache ya baadaye tutajikuta na sisi tunakuwa kwenye blacklisted countries ambazo mtu akitajwa tu kwamba unatoka kwenye taifa hili, taswira yake Kuja tofauti. Taswira ya nchi yetu ni nzuri sana, naomba tuendelee kuilinda, lakini naomba pia kwa kutumia forum hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mbalimbali zinapatikana kwa vijana. Hebu tutumie fursa hizo badala ya kukimbilia kuja huku kujidhalilisha utu wetu. Hebu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya kwa kutumia fursa hizi za kujiajiri vijana, ili na sisi tuweze kujijengea maisha yetu ya baadaye, lakini tuweze kulinda utu wetu na kulinda heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu, mimi ni mama, inaniuma sana ninapomuona binti anakuja katika hali hii, lakini inaumiza sana pale ambapo unamuona binti yuko katika hali ngumu na hana cha kufanya na there's no any other way zaidi yani ya kuhitaji msaada kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, natumaini mtakuwa mmenielewa. Wale wote niliowakwaza naombeni radhi katika mazungumzo yangu, labda kama kuna mtu nimemkwaza, lakini nimeongea katika nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba tunalinda utu wa Mtanzania, lakini tunalinda taswira ya nchi na tunalinda maslahi ya nchi. Nawashukuru sana na kushukuru sana dada Zalia, na naomba uendelee kutusaidia kupaza sauti katika swala hili, na naamini sio India tu, kuna nchi nyingine nyingi tu ambazo zina matatizo pengine zaidi ya haya. Kwa hiyo mtusaidie Global TV pamoja na vyombo vingine kupaza sauti kwa Watanzania ili angalau waelewe ukubwa wa tatizo hili na tulitafutie ufumbuzi wote kwa pamoja, lakini tuzingatie hili kwamba si kitu kizuri hata kidogo. Nawashukuru sana na nakushukuru sana kwa lolote lile, basi tusisite kushirikiana. Asante sana Dazalia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.